Wa eneo hili kwa biashara, na eneo hili mwanzo lilikuwa halitumiki kwa biashara, lilitumika kwa sababu maalumu tu ya dharura. Kweli si kweli?
Kweli.
Na ile dharura yetu hapa tulipaomba ili kwa ajili ya wale wenzetu ambao kule tulipokuwa na dharura yetu ya kujenga lile soko, tuje angalau hapa tujistiri, tuendeleze maisha yetu. Baada ya kwisha kumaliza lile soko letu, basi moja kwa moja turudi katika eneo letu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumpa maono makubwa kiongozi wetu Daktari Hussein Ali Mwinyi kwa uungwana wake wa kutujengea soko zuri kuliko yale mazingira ambayo tulokuwa tumetoka nayo. Yeye amefanya uungwana, alituahidi wajasiriamali kwamba mazingira ambayo mnofanyia kazi haya atayaboresha na atatutengenezea mazingira mazuri. Leo alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu, soko letu liko tayari na sote tunatakiwa sasa turudi katika maeneo yetu. Sasa ilitoka siku tuanze kuondoka. Unajua mtu unapoondoka huondoki kwa hafla tu pa tayari eh? Kwa hivyo wazee wangu, wakati sasa umefika na wakati ni ukuta. Tunakuombeni, tunakupeni leo, kesho, ili tuweze kufika katika maeneo yetu tuliopangiwa. Na hapa eneo hili baada ya leo na kesho litakuwa ni marufuku kufanya biashara ya aina yoyote, kwa sababu tayari tumeshatengewa mazingira mazuri, rafiki na salama ya kuendeleza biashara zetu. Kwa hivyo nakuombeni ndugu wa wafanyabiashara wenzangu, wajasiriamali wenzangu, wananchi wenzangu, waungwana wenzangu, kwamba twendeni katika maeneo ambayo tuliokwisha kupangiwa. Isitoshe, wale wote ambao wanaofanya biashara humu pembeni pembeni, pamoja na kule sokoni Mwanakwerekwe, nje ya soko, hatutaki watu wafanye biashara katika maeneo yaliyokuwa sio rafiki. Lakini pia wale waliokuweko ndani ya soko, tunakataza kabisa bidhaa kupangwa chini. Si vizuri bidhaa kupangwa chini. Inawezekana ukawa ni muhogo ama kiazi ama ndizi ama tango ama carrot. Mtu anapoiweka pale, hatujui wadudu gani mbalimbali wanakwenda wanafyonza ndani ya lile tunda. Lakini ukilichukua unaweza ukenda kwenye mfereji ukakosha, baadaye ukaona liko salama, kumbe ndani kuna wadudu wengi ambao wameingia. Mtu anapokwenda akilila lile, baadaye tunapata athari ya maradhi mengi sana ndani ya miili yetu, baadaye tunaambukizana, hatimaye kwamba tunapata hasara sisi wenyewe pamoja na wenzetu waliokuwepo katika jamii. Kwa hivyo ndio maana kwamba tunasema kuweka biashara chini sasa hivi kwamba ni marufuku kabisa. Tuweke biashara kwenye mameza yetu ili Mwenyezi Mungu inshallah.